Mwambie
Watawana tena imani na viongozi wao, mwambie kita watu wanapoteza maisha yao.
Msanii wa muziki wa kizazi kipya anayewakilisha mkoa wa Pwani almaarufu kama Chibao, mtoto wa Pwani, ametambulisha kibao chake kipya ambacho amekibadilisha jina la Mwambie, alichomshirikisha msanii Linex, kilichofanywa kazi na Salmon Lamba wa lebo ya MT Soul jijini Dar es Salaam. Akiongea na E-Newz, Chibao amesema kwa hii ni video single yake ya 4 kutoa, ambayo kwa upande wa audio amefanyiwa makeke na producer Mr T Touch chini ya Seductive Records, ambapo pia ameweka wazi mipango yake ya kuachia albamu itakayosheheni nyimbo 12 itakayobadilisha jina la Mwambie kabla mwishoni mwa mwaka huu. Baada ya kuachia kichupa hiki kipya Mwambie, Chibao anaelekeza nguvu zake kwa audio ya wimbo wake mpya utakaobatizwa jina la Utanielewa, wimbo ambao amesema ni mapema mno kutoa jina la msanii atakayepewa shavu ndani ya track hiyo mpya. Pata kionjo cha kichupa hicho kipya kutoa hapa EATV, Mwambie, kutoka kwake Chibao, mtoto wa Pwani.
Imeniboa ndo maana nimemwaga pombe yake. Mwambie akitenda wema yeye ajisepe tu. Shukrani ya Bitozi Nyangema mtani iliswaga tu. Maisha yake binafsi asipende kuweka hadharani. Sifa ndo adui wa mziki kama msiba wa baniani. Mwambie.
Watawana tena imani na viongozi wao, mwambie kita watu wanapoteza maisha yao, watu wanapoteza haki zao.
Don't stop what you're doing, girl. Come pop deep and drop it, girl.
Mwanamuziki Redsan nchini Kenya amepiga hatua nyingine kubwa katika muziki wake baada ya kusaini mkataba na kampuni ya kimataifa ya kusimamia na kusambaza kazi za wasanii Rockstar 4000. Kampuni hii itampatia Redsan jukwaa zuri la kufikisha kazi zake ulimwenguni kote kwa ushirikiano na kampuni nyingine maarufu ya usambazaji, ambapo kazi zake zitakuwa zikisambazwa sawa na zile za wasanii wakubwa akiwepo Beyonce, vivyo Alicia Keys, Chris Brown, Usher Raymond na wengine kibao. Wasanii wengine wakubwa kutoka Afrika ambao walitangulia kupata nafasi kama hii ya Redsan ni pamoja na D'Banj, Keko, Ecstatic, Neka na wengineo wengi.
Dance to the beat of my heart.
Give me your love potion. No wake up, I turn on Zenpa. Give me, I'll give.
Polisi nchini Uganda amemuita kwa mahojiano mwanamuziki Faisal Seguya aka Rabadaba kuhusiana na kifo cha mwanamuziki mwenzake Tadeus Buyego. Msanii Tadeus Buyego alifariki dunia siku ya Jumanne katika hospitali ya Nsambya ambapo alikuwa amelazwa miezi mitatu iliyopita. Msemaji wa polisi Idi Ibn Senkumbi amethibitisha Rabadaba kuitwa hii leo katika kituo cha polisi cha Kabalagala kuhojiwa zaidi. Familia ya marehemu Buyego wanahusisha kifo chake na tukio la kuchomwa kisu na Rabadaba lililotokea mwaka jana.
So baby, si poco poco. Jatu keche na mikeche kasoko soko.
Vile unaangalia E-Newz na Dominic Nyalifa, umeona bwana, ndani ya EastAfricaTV. Chezea Nyalifa wewe, utapiga deki bahari.
Yeah, ni burudani ambayo unapata hapa East Africa TV. It's me, Dominic Nyalifa, rocking what? EastAfricaTV again on all of 5. Yeah, get ready. I am Amina Juma from Muhandu, Mwanza. Mwanza mko juu. Hala 5 to my young sister, Joe Kate and my Sarah. Also to my daddy and mommy, wherever they are. E-Newz making me happy. I'll make you happy every day, girl. Brother mwingine anasema, what's up Nyalifa? Call me Bwana Shemeji from Mwanza City. Mwanza leo mmeamua kushambulia bwana, mko juu. Chezea Mwanza. Wanasema say hello to my people who know me. Nyalifa ni noma sana na nitakuwa noma na nitakumeza kama anaconda vile, au sio? Video hala 5 chezea Nyalifa wewe kama kawa.
East Africa, mimi naitwa Badi Junior, natokea mitaa ya pande zetu zile za Masaki man, unajua tena. Na hapa haya wote watu hawa five yes, vipi girl, tunawakilisha hapa.
E-Newz.